Shukrani za dhati zikufikie kwako wewe ambao unaendelea kutazama Kwanza TV. Na sasa tunaendelea na mfululizo wa taarifa yetu ya habari, na sasa tunaelekea huko Amerika ya Kusini ambapo mamilioni ya wakazi wa nchi tatu za Amerika ya Kusini wamekumbwa na sintofahamu baada ya mgao mkubwa wa umeme kuzikumba nchi za Argentina, Uruguay pamoja na Paraguay. Nchi hizo zinazotumia gridi ya pamoja ya taifa zimekumbwa na kadhia hiyo, huku rais wa Argentina Mauricio Macri akiahidi uchunguzi wa haraka kubaini chanzo cha tatizo. Viongozi wa Wizara ya Nishati katika nchi hizo wamebainisha kwamba matokeo ya uchunguzi yatatoka ndani ya siku 10 mpaka 15 zijazo. Kutopatikana kwa umeme kumeathiri takriban watu milioni 44 waliounganishwa na gridi ya taifa. Usafiri wa umma ndani ya mji wa Buenos Aires umeathirika kwa kiasi kikubwa, huku matumizi ya simu na intaneti vikikosekana katika maeneo mengi. Hitilafu hiyo pia imeathiri vyanzo vya maji pamoja na huduma za kiafya. Hitilafu hii kubwa kuwahi kutokea ya umeme katika mataifa matatu kwa pamoja imekuja ikiwa ni siku chache tangu Venezuela ilipoilalamikia serikali ya Marekani kwa kuhujumu miundombinu yake ya nishati, hatua ambayo ilizusha vurugu na sintofahamu kwa wananchi kuandamana. Adrian Hillary, Kwanza TV.